Siku ya jana wapenda soka wote duniani macho yao yote yalikuwa huko mjini Paris nchini Ufaransa, ambapo kulikuwa na hafla ya ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or. Tuzo hizo zilitolewa huko mjini Paris, ambapo kulikuwa na vitu vingi viliendelea, pamoja na tukio ambalo watu wengi liliwashangaza la msanii kutokea Afrika Rema alipata nafasi ya kuperform katika hafla ya ugawaji wa tuzo hizo na kupelekea kuwa mziki wa Afrika unazidi kupiga hatua siku hadi siku. Tuzo hizo za Ballon d'Or kwa siku ya jana zilikuwa zikigombaniwa na wachezaji watatu, ambao ni Kylian Mbappe, Erling Haaland pamoja na Lionel Messi. Huku mchezaji wa klabu ya Inter Miami pamoja na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi akiibuka kwa mshindi wa tuzo hizo kwa mara ya 8. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Lionel Messi tuzo yake ya kwanza kabisa alichukua mwaka 2009 akiwa na klabu yake ya Barcelona. Tuzo ya pili akachukua mwaka 2010, tuzo ya tatu akachukua mwaka 2011, tuzo ya nne akachukua mwaka 2012, tuzo ya tano nayo akachukua mwaka wa 2015, tuzo ya sita akachukua mwaka 2019, tuzo ya saba akachukua mwaka 2021, huku tuzo yake ya nane akachukua siku ya jana na kumfanya kuwa ndio mchezaji pekee ambaye ana tuzo nyingi za Ballon d'Or ambaye anaongoza kwa hivi sasa, akifuatiwa na Cristiano Ronaldo mwenye tuzo 5. Topic kubwa iliyotumika siku ya jana kumpata mshindi wa tuzo hiyo ya Ballon d'Or ilikuwa ni ubingwa wa kombe la dunia. Watu wengi walijua kuwa mabao mengi ndio kigezo cha kutangazwa kwa mshindi wa tuzo hiyo ya Ballon d'Or, ambayo kama ingekuwa ni hivyo basi Erling Haaland kutokea klabu ya Manchester City angekuwa ni mshindi wa tuzo hiyo, lakini ubingwa wa World Cup ndio kigezo kikubwa cha kutangazwa kwa mshindi wa Ballon d'Or kwa siku ya jana, na ndio iliyopelekea mchezaji wa Inter Miami pamoja na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi La Pulga kuweza kuwa mshindi wa tuzo hiyo kwa mara ya 8. Sasa baada ya Lionel Messi kuweza kushinda tuzo hiyo, mpinzani wake, hasimu wake mkubwa Cristiano Ronaldo ameachia comment ya kicheko kwenye post ya mtandao wa Ace Television, ambayo video ikimuonyesha mwandishi akichambua ama akielezea tuzo hizi za Ballon d'Or aliyoshinda Lionel Messi usiku wa jana. Kwenye video hiyo mwandishi amegusia juu ya Messi kushinda tuzo hiyo kwa kigezo cha ubingwa wa kombe la dunia. Mwandishi akaendelea na kusema Messi amedhulumu tuzo ya Iniesta, Lewandowski pamoja na Haaland. Ndipo ambapo hasimu wake mkubwa Cristiano Ronaldo alilike video hiyo pamoja na kuachia comment ya kicheko hapo chini. Maoni yako ni yapi kuhusiana na tuzo hizo ambazo zimetoka siku ya jana, lakini pia vipengele ambavyo vimetumika kuwapatia ushindi wachezaji waliogombania nafasi tofauti tofauti za tuzo hizo? Tuachie ujumbe wako hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow pale Instagram, tunatumia kama TZ Trends Media. Mimi naitwa London Boy, I'm out.